Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu wapatao 1500 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na uhaba wa chakula katika jimbo la Tigray la kaskazini mwa taifa la Ethiopia katika kipindi cha miezi minne mnamo mwaka uliopita. Kwa mujibu wa ripoti ya idara ya afya, watu zaidi ya 5,000 wameripotiwa kuiaga dunia kwa njaa na magonjwa katika jimbo hilo la Tigray. Mkuu wa idara ya afya katika jimbo hilo amesema vifo vingine ambavyo vingeweza kuepushwa vimeongezeka katika jimbo hilo, na mpaka sasa imethibitishwa kuwa watu wapatao 5421 wamefariki dunia kutokana na njaa na magonjwa yanayoweza kuepukwa katika jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia kati ya mwezi wa Julai na Oktoba katika mwaka uliopita. Machafuko mapya ya kikabila katika eneo la Darfur katika taifa la Sudan yamesababisha watu kupoteza maisha na zaidi ya watu 15,000 kukimbia makazi yao katika kipindi cha wiki moja iliyopita, na hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Umoja huo unasema kwamba mzozo wa kibinafsi kati ya wanaume wawili kutoka kabila la Masalit na kundi la wahamiaji wa Kiarabu umesababisha mzozo mkubwa katika mji wa El Geneina. Wahamiaji wenye silaha kisha walishambulia soko la ndani, wakachoma moto sehemu ya kijiji na kuua watu 9 wakiwemo watoto wawili. Mapigano hayo pia yamelazimisha zaidi ya watu 4,000 kutoroka kuvuka mpaka hadi katika nchi ya Chad. Zaidi ya watu milioni 2 bado wanaishi katika kambi kutokana na mzozo wa Darfur mwanzoni mwa mwaka wa 2000. Mwaka jana kulishuhudiwa ghasia tena huko Darfur na mashambulizi ya mara kwa mara katika kambi na vijiji na wanamgambo. Waziri wa tatu wa serikali katika taifa la Libya amekamatwa kwa tuhuma za rushwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Uamuzi huo ulichukuliwa kama sehemu ya uchunguzi kwa tuhuma za ufisadi wa kifedha na kiutawala dhidi ya Ali Zenati, waziri wa afya wa Libya. Kielelezo cha mitizamo ya ufisadi cha shirika la kimataifa la kupambana na ufisadi, yani Transparency International, kilichotolewa katika wiki hii kinaiweka Libya chini kabisa ya kiwango hicho. Imeorodheshwa kuwa ni nchi ya 172 katika kiwango cha nchi 180 katika kiwango cha sawa na Equatorial Guinea. Ripoti hii ya kimataifa inafichuliwa wakati ambapo mwanasheria mkuu wa Tripoli ameamuru kumweka kizuizini Ali Zenati, waziri wa afya wa Libya, na naibu wake wa pili kwa tuhuma za ufisadi. Zenati ni waziri wa tatu katika serikali ya Dbeiba kuchunguzwa kwa ufisadi katika kipindi cha siku 35. Tayari Disemba 20, waziri wa elimu aliwekwa kizuizini ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa upungufu wa jumla wa vitabu katika taifa hilo. Mwishoni mwa mwezi wa Disemba, waziri wa utamaduni ndiye alikuwa ametoka tu kuwekwa kizuizini kama sehemu ya uchunguzi mwingine wa rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma. Kuzuiliwa kabla ya kesi kwa waziri wa afya na naibu waziri wake kunatokana na mwanasheria mkuu wa Tripoli juu ya ushahidi wa kutosha wa wajibu wao kwa ukweli ambao wanashtakiwa nao. Kwa mujibu wa chanzo hicho, waziri wa afya na naibu wake wa pili waliuza vitengo vya uzalishaji wa oxygen na kwa hadi 1,000% ya bei ya ununuzi. Ubalozi wa Ufaransa katika taifa la Kenya umeonya kuhusu tishio la shambulizi la kigaidi dhidi ya raia wa magharibi wanaoishi nchini Kenya. Katika tahadhari ya siku ya Alhamisi hapo jana, ubalozi wa Ufaransa umeonya raia wake kuwa waangalifu zaidi. Umesema kwamba kuendelea kwa vitisho vikali na hatari vya maneno kwa umma yanayotembelewa na raia wa kigeni vinalengwa. Imetaja migahawa na hoteli, kumbi za starehe, maduka makubwa hasa katika mji mkuu wa Nairobi, na kushauri watu kuepuka kuzitembelea, ikiwa ni pamoja na mwisho wa juma hili. Balozi za Uholanzi na Ujerumani pia zimewataka raia wao kuwa makini. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limelaani hatua ya Misri kuwarejesha kwao kwa lazima wakimbizi wa Eritrea walioomba hifadhi nchini humo. Shirika la kutetea haki za binadamu limesema hatua hiyo inawaweka waliofukuzwa katika hatari ya kuwekwa kizuizini na kuteswa katika nchi yao. Shirika hilo linasema kwamba Misri imewatimua wa Eritrea 24 wakiwemo watoto ambao walikuwa hawakusajiliwa katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, yani UNHCR. Wakimbizi hao walitimuliwa kutoka nchini Misri tarehe 24 Disemba mwaka uliopita na naibu mkurugenzi wa Human Rights Watch kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, Joe Stock, amesema Misri ilipaswa kuwashughulikia wakimbizi hao kwa kufuata kikamilifu taratibu za kupewa hifadhi badala ya kuwarudisha Eritrea kwa lazima. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amepinga uamuzi wa askofu wa kanisa la Uganda la kuwazuia wasichana wajawazito kurudi shuleni mara baada ya shule kufunguliwa katika mwezi huu katika taifa hilo la Uganda. Hii ni kutokana na janga la COVID-19 ambapo shule zilifungwa katika taifa hilo kwa kipindi cha miaka miwili huku wasichana wengi wakipata ujauzito. Askofu huyo alipinga mpango wa Wizara ya Elimu katika taifa la Uganda kwa kuwaruhusu wanafunzi wote waliobeba mimba na wale waliojifungua wakati wa zuio la kukaa nyumbani karibu miaka miwili warudi shuleni kuendelea na masomo. Aliwataka walimu kuwapeleka wanafunzi katika vituo vya afya wapimwe kabla ya kuanza masomo na yule atakayepatikana na ujauzito wamrudishe nyumbani. Katika hotuba yake, Rais Museveni kwa taifa hilo katika siku ya kuadhimisha miaka 36 chama chake cha NRM tangu kuingia madarakani amepinga agizo hilo. Akinukuliwa amesema kwamba kitu ambacho anaweza kuongea kwa uwazi ambacho hakubaliani nacho ni kumlaumu msichana asiendelee na masomo kwa sababu alipata ujauzito kwa mara ya kwanza, na kwamba hawezi kukubaliana na hilo hata katika masuala ya kidini, kwa sababu mtoto aliyefanya makosa hawezi kulaaniwa katika maisha yake yote na kumkatisha masomo yake. Amehoji kuwa mbona kuna mama wazee zaidi ya miaka 50 wanarudi shuleni na kusoma? Kwa nini watoto wa kike wakatazwe kupata masomo wakati walipatwa na matatizo? Tangu shule zifunguliwe nchini Uganda tarehe 10 ya mwezi huu, kulingana na takwimu za Wizara ya Elimu, kati ya wanafunzi milioni 15 katika taifa lote la Uganda kabla ya zuio la janga la corona, mpaka sasa asilimia 30 ya wanafunzi hawa hawajarudi shuleni, wengine kutokana na ujauzito na kujifungua, na wengine wazazi wameshindwa kulipa ada za shule. Rais Joe Biden wa Marekani amesisitiza kwamba Marekani pamoja na washirika wake wataendelea kuiunga mkono Ukraine ili kuweza kujibu kwa ufanisi ikiwa Urusi itafanya jaribio lolote la kuvamia taifa hilo. Rais Biden amesema hayo katika mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky walioyafanya kwa njia ya simu. Rais huyo wa Marekani pia amesisitiza msimamo wa nchi yake juu ya kulinda haki ya Ukraine kujiamulia mambo yake pamoja na mipaka ya nchi hiyo. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza kuwa viongozi hao pia wamezungumzia juu ya Marekani kuiongezea Ukraine misaada ya kiuchumi. Wakati huo huo, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana siku ya Jumatatu wiki ijayo kujadili vitisho vya Urusi. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.